Nikawaambia hasara ya kutorosha madini. Bahati njema mkanielewa, na wako watu wakapata msukosuko. Wakati ule tunakuja hapa, dhahabu tuliyokuwa tunaiona kwenye mfumo wa serikali, mrabaha na mapato, tulikuwa tunapata milioni 5, milioni mpaka milioni 20. Na kwa wastani kwa mwaka mzima kilo ya dhahabu tulikuwa tunaiona ilikuwa haizidi kilo 25 kwa mwaka mzima. Mnakumbuka tulizungumza, tukakubaliana wote kwamba utoroshaji sasa basi. Mungu wa rehema akawapa mioyo ya kukubali na kuitikia wito wa serikali. Hatukuwa na soko, tukaanzisha soko, tukaanza kupeleka dhahabu zetu sokoni. Tukagundua soko liko mbali, maeneo ya kuchimba yako mbali, tuanzishe masoko madogo. Tukaanzisha masoko mangapi? Madogo madogo
Masoko madogo, Mheshimiwa, yako 16.
16. Nia yetu kumfanya huyu mchimbaji asisafiri umbali mrefu na mzigo, riski kubwa, anaweza kukutana na majambazi. Tunatumia fedha nyingi kuyaendesha masoko yale, tunatumia polisi wetu kuweka mafuta na wao kubeba bunduki kulinda mali zenu na usalama wenu. Rais anawapenda, anataka msinyanyasike kwenye nchi yenu. Kabla hatujawalaumu kutorosha madini, tuwawekee miundombinu iliyo bora zaidi ili mianya ya utoroshaji siwepo. Unamlaumuje mtu ambaye hujui anauza wapi? Unamlaumuje mtu ambaye kodi umemwekea makodi mengi hayana maana? Rais akakaa na nyie wachimbaji Dar es Salaam, akaondoa kodi za maudhi kwenye sekta ya madini. Kodi ya kwanza akaondoa kodi ya zuio, withholding tax, ambayo wote mlikuwa mnatozwa. Rais akaondoa VAT mliokuwa mnatozwa asilimia 18. Na hayo yote mliyasema nyie, sisi tulichofanya ni kusikiza maoni yenu na kufanyia kazi. Baba mwema yule akasema, waachieni, hii ni nchi yao, hawana pa kwenda. Kwa uchungu akatuambia, atakayewasumbua hawa mimi nitalala naye mbele. Tukahangaika na mkuu wa mkoa, tukatafuta maeneo, tukaweka masoko, tukaweka usimamizi, tukawawekea na system. Ukinunua leo, hata rais akiwa Ikulu anajua leo Manyesha ameuza gramu ngapi. System, utaratibu mzuri. Mungu alivyo mwaminifu akawapa neema, watu wakaanza kutoka Msumbiji wanaleta dhahabu hapa. Chunya ikabadilika, ilikuwa haimo kwenye ramani kwenye uuzaji wa madini ya dhahabu. Chunya wakati fulani kwa miezi miwili mfululizo ilikuwa ya pili nchi nzima. Waziri wa madini kila akifanya ziara, akienda mahali fulani, mahali pa kutolea mfano, akawa anasema Chunya. Niliona fahari kuitaja Chunya, nilitamani ningezaliwa Chunya kwa sababu watu waelewe. Mwezi wa 8 mwaka huu ukafika, shetani akapita katikati yenu, mkarudi Misri, na mmerudi bila aibu, mmeanza utoroshaji. Iko wapi ile imani mliyokuwa nayo mwanzo? Hata jana mnaambiana, mnapigiana simu, Doto anakuja, msiende kule kwa sababu akija anakujaga mkali. Mimi sio mkali, nyie mnanifanya kuwa mkali. Sura yangu inaweza kuwa mbaya, lakini nyie mnaifanya iwe mbaya zaidi. Siko tayari kuona madini ya nchi yanatoroshwa. Kwa ameeleza vizuri, anasema ni bora kabisa anyoshe mikono, amwache na dereva atembee mwenyewe kwa mguu. Mheshimiwa RPC, wapi wahalifu wanakaa? Yeye mwenyewe. Kama mkuu wa mkoa anafanya hivyo, mimi si lazima niende kwa kutambaa. Sasa tutasimamiana. Tutasimamiana kwa jasho, tutasimamiana kwa machozi. Lazima turudi kwenye utaratibu. Mchimbaji anayefuata utaratibu lazima afurahie uchimbaji wa madini. Yule asiyefuata utaratibu lazima aone hasara ya kutokufuata utaratibu. Na hilo zoezi linaanza leo. Na hilo zoezi linaanza leo. Kama wewe unajijua moyoni mwako uliwahi kufanya biashara nje ya utaratibu, siku 40 zinazotajwa zimekamilika jana. Leo ni saa ya unyakuo. Tuna soko hapa.
Hilo hilo badala ya lifanye kazi ya watu kuja kuuza madini, watu wamepeana majina. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dhahabu zimegawanywa makundi matatu. Moja inaitwa nyeupe, si mnazijua? Nyingine inaitwa Richmond, nyingine inaitwa nyekundu. Nyeupe ni ile ambayo kodi zake zimelipwa zote. Wanaenda mtu kumpelekea dhahabu, anamuuliza hii ni nyeupe Richmond au nyekundu? Hii ni nyeupe. Ah, nyeupe bwana, subiri. Richmond maana yake ni kwamba serikali inapata kidogo, tunapunguza. Nyekundu ni ile ambayo serikali haipati kabisa. Mmepeana kodi hizo. Uzuri wa mchimbaji ni mmoja tu. Wakipata hela watakaa kwenye stuli, wakati wanakunywa watasimulia kila kitu. Ndio uzuri wenu, na hilo ndio litawafanya mfike mbinguni. Hamna siri. Na kwa hatua hiyo yafuatayo yataanza kufanyika. La kwanza, mialo yote yote iliyoko Chunya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, afisa madini wa mkoa, mkazi wa hapa na mkurugenzi, mialo yote iliyoko Chunya yote kuanzia kesho isajiliwe na mwashirikishe watu wa Mberema, isajiliwe iwe na uongozi. Kama kwa Hereniko wanakamatisha dhahabu, ule mwalo usajiliwe. Siku dhahabu imepatikana, kuna counter book iandike. Hapa amekuja Doto Biteko amekamua dhahabu kilo ngapi au gramu ngapi hizi, anapeleka soko gani? Soko fulani. Tukienda kwenye hilo soko tufike Doto Biteko kwenye mwalo wa Hereniko ametoka na gramu 200, ziko wapi? Ziko hapa. Alimuuzia nani? Fulani. Huyu fulani aliyenunua, mrabaha ulilipwa? Ndio. Mialo yote kuanzia leo Chunya, mialo yote isajiliwe. Na nasema hivi kwa Chunya, ninasema hivi kwa Tanzania nzima. Maafisa madini wote watumieni watendaji wetu wa kata na wa vijiji ambao ndio wako kwenye maeneo ya mialo. Tunataka kila mwalo uwe na kiongozi na tutatengeneza database. Tunataka tuione dhahabu ya mercury ambayo Manyesha amezungumza ndio inayotoroshwa kwenye elution. Tulitibu, mehama mehamia kwenye mercury. Na watu wengine hapa Chunya tuna majina yenu. Hili faili hili limejaa majina ya watu. Wako tunao watumu, wako tuna ushahidi. Tutaanza na ambao tuna uhakika nao. Mialo yote, kama una mwalo unaujua wapi, tunaanza kuisajili na kuwe na daftari registry. Every production itakayotokea pale yote iwe recorded, ijulikane inaenda kwenye soko gani. Nikija kwenye soko, nikirudi kinyume nyume, nione hiyo dhahabu mpaka ilikotokea.